Alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan angeweza kusema mradi huu wa TASAF usimame, lakini akasema hapana. Anapoangalia akina mama wa Mwau, anapoangalia akina baba wa Mwau na kata hii nzima na nchi nzima ya Tanzania, akasema ni lazima mradi huu uendelee ili uweze kuwaboresha wananchi wangu wakiwemo wananchi hawa wa Mwau. Sasa watoto wetu wanakwenda shule, watoto wa kaya maskini wanakwenda shule, watoto wa kaya maskini wanaweza kupelekwa kwenye huduma za afya kwenye zahanati zetu na kwenye vituo vyetu vya afya. Lakini haitoshi, ziko kaya hapa ambazo zinafaidika na mfuko huu wa TASAF. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimefurahi sana hapa katika jambo ambalo limenifurahisha. Kaya maskini hapa Mwau zina uwezo sasa hivi wa kukata bima ya afya na wanamiliki bima zao za afya kwa ajili ya matibabu ya familia zao. Jambo hilo ni jambo kubwa sana na sio jambo la kubeza. Lakini tumeona hata hawa kina mama waliokuja hapa kwa niaba ya wenzao, walengwa wa TASAF sasa hivi tunashindana nao kwenye shughuli za kiuchumi. Wengine nimeambiwa wameweza kuanza kununua vichuguu na kuanzisha miradi ya kufyatua matofali na kuwauzia wananchi wenzao. Hao ni walengwa wa TASAF. Lakini tumeambiwa hapa kina mama wengine wameweza sasa kununua ng'ombe na wameweza kununua majembe ya kulimia, na huo tayari ni mkakati mzuri wa mlengo wa TASAF kuondokana na umaskini. Tuwapigie makofi walengwa wetu kwa kazi hiyo nzuri.
Mimi baada ya kupata TASAF nilianzisha na mradi wa kuku, nilinunua kuku. Baada ya kuku nikabadilisha mbuzi, na baada ya mbuzi nikaa nimebadilisha mbuzi wangu ng'ombe. Mpaka sasa hivi nina ng'ombe wawili. Kwa hiyo nawatumia sasa hivi kama kwa kilimo. Kwa hiyo na shamba nilinunua na nyumba nikawa nimejenga kwa ajili ya TASAF.
Hizo senti kidogo nikipata, nasomesha watoto watatu. Mmoja ameondoka, wa pili sasa yuko form 3, mwingine ndio anaingia form 1 mwaka huu, mwingine bado yuko katika shule ya msingi. Nashukuru sana, zinanisaidia kuwatafutia watoto mahitaji pamoja na chakula.
Kwa kweli ninaishukuru TASAF, imenisaidia kwa kiasi kikubwa. Wakati TASAF inakuja, mimi nilikuwa na matatizo ya kuugua sana, ikanisaidia pia kunisaidia kwenye matibabu. Baada ya kupona nikaendelea kushughulika. Sasa nimenunua mbuzi watatu.
Kazi iendelee.